Mimi naitwa Anna Potnes na nikusihi sana sana usubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia utufollow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kwa sababu tukikutana hapa watu tunakuwa tunajadiliana mambo kadha wa kadha na hatutaki chochote kikupite. Nikukaribishe sana, na leo hapa kwenye studio zetu za Mwananchi Digital tumepata fursa ya kutembelewa na mgeni. Huyu ni nguli kwa upande wa wale wachoraji katuni, kama unajua tasnia ya katuni, ninaingia kwenye habari pia huku. Huyu pia ni mwanahabari mwenzetu, lakini amebobea sana kwenye uchoraji wa katuni na amekuwa akifanya kazi hiyo kwa karibu miaka 30 sasa. Atatuambia historia yake, alikoanzia. Kuna wengine ambao watakuwa tayari wanamfahamu, itakuwa ni rahisi kwenda, lakini kwa wale ambao hawafahamu pia atatupitisha kidogo kwenye safari yake alikoanzia mpaka hapa alipo leo, lakini pia atatuambia ni kwa nini amekuja hapa kutembelea kwenye studio zetu za Mwananchi Digital. Nikaribishe sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hopefully utaondoka na kitu. Karibu sana kaka Bonda, habari?
Asante. Asante. Hilo jina la nguli naliogopaga sana.
Kwani ni nguli miaka 30 ni mingi?
Linatisha. Zamani wakati tuko wadogo ukiambiwa nduli Idi Amini, yaani unaona li mtu
Ili nguli ni mtu la hivi.
sasa kile nguli.
Sasa nguli manake ukishapita miaka 30 kwenye tasnia, manake kwenye career yako ni nguli tayari. Miaka 30 ni mingi, sio mchezo. Miaka 30 ni mtu mzima.
Ili nguli ni neno la Kiswahili eh?
Ni Kiswahili kabisa. Nguli, yani ni mtu ambaye amebobea kwenye sehemu fulani. Si ndio? Na huko ni area yako, miaka 30 ni mingi. Karibu sana, habari ya kwako?
Asante, nashukuru.
Uko salama?
Nashukuru.
Nyumbani?
Jambo kabisa.
Okay. Kwa wale ambao kwa faida ambao hawakufahamu, unaweza kuanza kujitambulisha wewe ni nani na ni kitu gani ambacho unakifanya?
Kwa majina naitwa Francis Bonda. Wengi wananijua kwa jina la Kaka Bonda, ambalo nilivyokuwa kwenye redio na TV kidogo ndo jina la Kaka Bonda lilikuwa lime. Actually nilipewa jina la Kaka Bonda na mtangazaji marehemu Amina Chifupa, ndo alikuwa anapenda kuniita Kaka Bonda. Kwa hiyo ndo ilikuwa, lakini kwenye katuni miaka nyuma alikuwa wananijua kwa jina la Bonda Boy. Yeah, wakati huo nakumbuka miaka ya nyuma nishawahi kuchora paka hizi editorial katuni. Kwa hiyo nilikuwa natumia Bonda Boy. Actually miaka ya 95 wakati vyama vya mageuzi yanakuja, vyama vingi, na mimi nilikuwa kwenye magazeti gazeti nafanya hizo editorial.
Vyama vingi.
Mimi bwana ni mchoraji, vile vile ni designer, vile vile na produce vipindi vya watoto kama usikia. Pamoja vile vile ni mmoja wa waanzilishi wa kipindi cha Maisha Plus kama ushaiona reality show, na tuko na rafiki yangu Masudi Kipanya na rafiki yetu mwingine anaitwa David Sevuri.
Yeah.
Kifupi tu kwamba mimi ni mwanahabari.
Okay. Intro hiyo nafikiri itakuwa inatosha kwa watu kujua ulikotokea mpaka hapa ulipo.
Yes.
Umefanya kazi kwa takriban miaka 30 sasa, kwa zaidi ya miaka 30, sio?
Yeah, yani inaweza ika 30 imegonga au bado kidogo au imefika.
Na bado kidogo. Okay, ni miaka mingi hiyo, ni mtu mzima tayari ameshaingia kwenye ndoa sasa hivi na kama na watoto na watoto tayari.
Na wajukuu wawili.
Na wajukuu sio rahisi. Wajukuu inawezekana?
Mtoto wangu na wajukuu wawili.
Wewe una wajukuu wawili. Hongera. Hongera sana. Kwa watoto wako una watoto wangapi?
Binti yangu wa kike ana miaka 28 sasa.
Wa kwanza. Wow, hongera sana. Hongera. Kwenye muda wote uliofanya kazi kwenye tasnia ya hiyo habari, lakini upande wa katuni, watu wengi wamekuwa wakichukulia katuni kama kitu poa poa sana, sio kama tasnia ambayo mtu ukisema unafanya kazi ya kuchora chora katuni, mtu anaona kama unajua haichukulii nini sana. Ilikuia ugumu kiasi gani kwenye kazi yako kuifanya, kujitambulisha kwenye jamii kwamba mimi nafanya kazi ya kuchora katuni na nini, na watu wakakuchukulia serious?
Ni ngumu, ni ngumu, ndio maana nakwambia mimi muda mwingi sana nimefanya graphics kuliko kuchora katuni.
Oh, kuliko kuchora.
Na unajua kuchora, mimi nilikuwa nachora kwa sababu ya mapenzi, especially kazi za watoto. Ndio maana ukamwona Kadogoo anakuwepo, kwa sababu unaweza nikawa nafanya kazi za designing, lakini at the same time napata muda nachora ile strip ya Kadogoo. Kwa hiyo Watanzania sijui, yani Watanzania bado tuna Tuna ugumu wa kuelewa vitu. Sio kuchora tu, vitu vingi sana nafikiri. Wanasemaga exposure, yani mawazo yetu yamezunguka sehemu fulani tu ambayo ni vigumu kutambua vitu ambavyo vigumu kuthamini vitu ambavyo wengi wanaona vileti zile hela labda. Unaelewa hela akifanya pa inapata hela.
Za haraka haraka.
Kwa sasa kwa wachoraji vile vile imekuwa ngumu maisha yetu kwa ujumla. Hata wenzangu nafikiri kama wananiona watakuwa wanakubaliana na mimi. Kuna wachoraji wengi sana naamini maisha yao yanakuwa magumu kama hujaweza kujiongeza. Umenielewa? Kujiongeza kusema kwamba mimi nilijiongeza nikaanza kufanya graphics.
Okay.
Unaelewa? Nikapata kazi kwenye magazeti na nini. Baadaye nikajiongeza tena nikaingia kwenye redio. Ingawaje sio mtangazaji na sijawahi kupenda kuwa mtangazaji.
Kutamani. Okay.
Lakini kwa sababu mimi ndo niliandika kile kipindi cha Chuchuchu, ikabidi niingie kuwasaidia, maana alikuwa anatangaza Amina Chifupa peke yake. Kwa hiyo tukaingia mimi na Masudi, kwa sababu mimi nilikuwa nimeandika kile kipindi, basi ikabidi niwepo. Baadaye watu wakawa wanaona kama mtangazaji. Lakini nilivyotoka pale Clouds sijawahi kwenda sehemu nyingine tena.
Ukaendelea na issue zako nyingine.
Yani kwa sababu
Sio kitu chako ambacho ulikuwa unapenda kukifanya.
yani tenda kwenye redio gani kama mimi sio mtangazaji kabisa.
Na inakuelewa.
Wala sijui yani.
Nakuelewa.
Unajua siwezi nikatulia ile dakika ngapi sijui natangaza, si naona kama kazi kubwa sana.
Kila mtu na kipaji chake, ndio maana wewe uko kwenye katuni na umebobea hapo na unaenjoy kufanya unachokifanya.
Yes.
Uligundua lini kwamba hicho ndio kipaji ambacho unacho cha uchoraji?
Cha uchoraji.
Yes.
Wakati tuko wadogo, unajua mkiwa wadogo kwenye michezo michezo ile nini nini. Baba akasema tuchore simba, unakumbuka hizo? Kwa hiyo watu unajua wengine wanaweza kusema huyu anajua kuchora, anajua kuchora. Kidogo kidogo ikawa na yani na ikawa sasa unajua watu wakianza kusema na wewe kidogo inaanza kukugusa. Kwa kweli ukijaribishia kweli unaona kitu kinafanyika. Unaelewa? Wakati mimi nakuwa nilikuwa mdogo labda miaka 4 5, by the way na memory mpaka ya miaka 3. Tuseme 73. Miaka ya 74, 75, 76 nimeishi Magomeni. Na tulikuwa hapa tunakaa kwenye nyumba za kota. Kwa hiyo kwenye kota pale kulikuwa na majirani zetu, kuna kakaangu namuita anaitwa Jafet Benda. Saizi ni architecture wa majumba, lakini yeye alikuwa ndo anachora. Na wakati huo nakumbuka, sijui kama mmemkuta Bruce Lee wa nani za Kichina, Bruce Lee ndo alikuwa yani sinema zile ndo yuko juu.
Nimeziona tu.
Sasa yule jamaa alikuwa anaweza kumchora Bruce Lee kabisa.
Kama alivyo.
Yani unajua baadaye ukikua unaweza ukaona kumbe alikuwa pati sana kumbe, lakini kwa tukiangalia hivi ndo
Kulikuwa kuna shida kidogo. Yule yule.
Kwa hiyo yule jamaa ndo akamfanya sisi sasa tuanze kuvutika kuchora. Nikawa nachora na watu wanasema, mamangu vile vile alikuwa siku moja yuko jikoni amekaa pale, mimi nika madaftari yangu nikamchora. Watu wakaja wakasema, kamchora ni wewe nyumbani. Kwa hiyo ile kaniingia ikajua, kumbe mimi naweza kufanya hivi. Basi ndo nikawa tayari nimesha jiidentify mwenyewe kwamba mimi naweza kuchora taratibu.
Ni mchoraji. Aha. Unaweza kusema safari yako yote, kitu gani kikubwa unachojivunia kwenye career yako?
Kitu gani kikubwa kwenye career ya kuchora?
Unajivunia? Yes.
Nafikiri siku moja kitu ambacho siwezi kukisahau, nilikuwa nafanya kazi kampuni moja inaitwa East African Movie kama graphic designer. Wakaja jamaa kutoka nje walikuwa wanaleta mchezo unaitwa Jackpot Bingo. Nakumbuka siku nilikuwa naenda ofisini asubuhi. Yule bosi wangu ni Mfaransa. Aliponiona akaniambia, "Hey, Bonda eh." Akaniambia, "Usifanye kitu chochote yani, usikae ufanye kitu chochote. Nataka uende nyumbani ukakae ufikirie a character." Naelewa eh?
Kwa hiyo yo character nini, Mr. Bingo, mtu ana hela sijui na nini na nini. Kweli akanipa 50. 50,000 ilikuwa nyingi miaka 50,000.
Kwa kipindi hicho.
Chukua hii hela, nenda ka enjoy your friend, fikiria hichi kitu. Kwa hiyo mi kweli nikatoka bila, nikachukua ile 50,000 ni maki nilipewa off, nikaenda nyumbani.
Ukaenda. Mm.
Huwezi ukaamini, yani kichwa kikawa kinaniuma sasa, ubingo yani mtu anataka umchore character ambaye ataonekana kwa watu kwamba mtu fulani ana furaha, ana pesa, anagawa pesa.
Afananeje? Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo kwenda nyumbani nikakaa, yani huwezi ukaamini mpaka naenda kulala usiku sijaweza kuchora hata sketch, hata kupata ile picha ya mtu.
Mm.
Lakini nilivyolala, nilipokuja kuamka sasa, ile haraka kwenda ofisini kuwapelekea ile nani, nikaanza kufanya sketch, nafanya sketch, nafanya sketch, nafanya sketch. Nikasema, nikawa na makaratasi mengi tu, nikasema ngoja niwapelekee wakaone. Nafikisha tu namuonyesha yule jamaa, sema yes, this is Bingo.
This one. Mm.
Ndo nafikiri watu wengi walikuwa wanaona kile kipindi cha ITV.
Yeah. Mm.
Of course ilikuwa kazi kubwa, na sijui nitoe siri kwa sababu kwa siku miaka ile nilikuwa nalipwa 50,000, ilikuwa hela nyingi sana.
Toa tu kwa siku.
Ilikuwa hela nyingi sana.
Mm.
Naelewa eh? Na bahati nzuri pale nilipokuwa nachora nilikuwa na mwenzangu anaitwa David Chikoko, nafikiri mnamjua, anachora Guardian.
Mhm.
Kwa hiyo baadaye tukamwambia bana, basi kwa vile ile Bingo ilikuwa daily, tukasema tusaidiane na David Chikoko kuchora, tuwe tunagawana hata at least hata kipato.
Mm. Chochote kitu.
Nafikiri ndo kitu kikubwa sana ambacho katika career yangu ya kuchora ambacho kwanza kilikuwa nanilipa vizuri sana, na nafikiri na Jack Bingo ilitambaa sana, watu walijua.
Mhm.
Nafikiri ilikuwa kazi kubwa sana, ndio imebaki kwenye memory yangu.
Mhm. Kwenye memory yako.
Yes.
Ukiambiwa kikubwa ulichokifanya kwenye career yako utataja Bingo.
Yeah.
Hongera sana. Leo umekuja na kitabu hapa, Kadogo Mtalii, Mafahari Watano.
Yeah.
Unaweza ukatuambia hichi kitabu lengo lake ni nini? Umekiandika kwa lengo gani na labda ulitumia muda gani kukiandika?
Nilikuwa natamani sana nipate kitu cha always nilikuwa nafikiria vitu vya watoto, lakini nilikuwa natamani sana nipate kitu ambacho kinaweza kaleta mabadiliko ambayo yenye mashiko na watu wakaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimestruggle muda mrefu mpaka kufika kupata hii kitabu cha Kadogo Mtalii. Kadogo Mtalii kilianza kumjaribu kumfikiria mtoto kuna maneno mengi sana watu wanasema kwamba tunatakiwa tuwaambie watoto ukweli. Unaelewa? Kwa hiyo nikasema nitumie hii nani Kadogo katuni yangu kama ni mtu ambaye anaenda kuwafungua watoto wenzie, kuwaonyesha kitu.
Mhm.
Kwa hiyo unaelewa maana ya mtalii.
Mm.
Mtalii ni mtu ambaye anatembea, anaenda sehemu tofauti na anajifunza vitu tofauti.
Yes.
Kwa hiyo Kadogo hapa anasimama kama ni mtoto, lakini anaenda anaona sehemu tofauti, na vile vitu anavyoviona anataka kushare na watoto wenzie.
Na watoto wenzie.
Ndio ikaanza hii Kadogo Mtalii. Najua kwa maisha sijui, lakini nafikiria kwa maisha hayo tunayoenda, kama nilivyokuwa nakwambia mwanzo, inawezekana hii kusoma sana ikawa haipo tena, sijui na madigrii, sijui midokta, sijui nini nini, nadhani itakuwa haipo, lakini kitakachokuwepo labda wewe una nini cha kuofa, unanielewa?
Mm. Mhm.
Kwa hiyo Kadogo Mtalii ni sehemu ya Kadogo Club. Yaani Kadogo Club ndo natengeneza kama platform ya watoto, lakini kwenye Kadogo Club ndo tumeweka hii Kadogo Mtalii.
Mhm.
Sisi tutakuwa tunatengeneza vitabu hivi kama series, yani vina mwendelezo.
Yes.
Hapa nimeanza mafahali watano, wanaitwa Big Five, wanyama ambao kila mtu akiwa Ulaya huko au wapi, watalii wengi wakitaka kwenda mbugani wanataka kuwaona wanyama kama hawa, naelewa eh?
Mhm. Mhm. Wanataka kuwaona wanyama. Mm.
Lakini hawa sasa Big Five mimi nimeingia kuwaelezea tabia na nini na nini, ili mtoto ajue kabisa Bwana tembo, labda tembo anapendi kelele, tembo ana ukubwa gani, tembo ana, unanielewa?
Mhm.
Naamini kwa mtoto akiwa mdogo akishajua kitu kama hichi, kwanza umeshamjenga.
Mm.
Hata siku yoyote akija kukutana na tembo atakuwa tayari kashaelewa na anabidi aishi vipi na tembo.
Mhm.
Kwa hiyo vitabu hivi sisi tunataka tuvifanye kwa mfululizo kama series.
Yes. Mm.
Kama tumeanza hichi cha mafahali watano, kinachofuata baada ya hichi kitakuwa kitabu cha Sanane Island Mwanza.
Mhm. Mhm.
Nafikiri ni kisiwa ambacho wamechukuliwa wanyama wamepelekwa pale, na huwezi ukaamini kwamba Sanane Island anapatikana tausi, tausi ambayo hapa anapatikana Ikulu nafikiri, na hakuna sehemu nyingine hata unasikia waruhusiwa hata kufuga tausi anapatikana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nataka Kadogo asimame kuwaelimisha watoto na kuwaelimisha kwa very brief, yani iwe rahisi.
Okay. Mtoto kuelewa.
Ehe, ndio maana hivi vitabu, hiki kitabu kina chapter 5 tu.
Okay.
Na Kadogo Club ni watoto club zao wanakuwa watano watano. Kwa mahesabu yetu tumepiga kwamba watoto watano wanaweza kuwa na kitabu kimoja kama club, kwa sababu hivi vitabu sisi tunafanya, kuna games tutazichezesha.
Mm.
Kwa mfano ukinunua kitabu cha Kadogo Club, mtoto anaenda kusoma ukurasa mmoja, na akisoma peji, labda mzazi wake au mlezi wake anamrekodi kwa kutumia simu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tumejaribu kuileta kwenye smart life wanasema.
Yes. Kwa digitali.
Kwa hiyo mzazi akishamrekodi ana upload ile video ya mtoto wake kwenye kurasa wake wa social media mtandao.
Mm. Mm. Wa mzazi. Mhm.
Akisha upload ile video lazima watu wataanza kuiangalia.
Mhm.
Na sisi tumeweka shindano hili, ni shindano kubwa sana, nafikiri katika maisha ya Watanzania halijawahi kutokea. Shindano kubwa sana la kusoma kitabu kwa watoto, na vitabu vyenyewe ndio hivi.
Ambayo? Mm.
Kwa hiyo mtoto akisoma, sisi tutakuwa tuna monitor sasa, kwa sababu ukisha upload ukatupa link sisi, kwa hiyo sisi tutakuwa tunaona watoto wote tutakuwa wanasoma vitabu.
Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutawapanga wale watoto na tutawauliza watu kati ya watoto hao nani kasoma kitabu vizuri. Kwa hiyo tutategemea kula za watu na maoni ya watu.
Mhm.
Mwisho wa siku kila wiki atakuwa anapatikana mshindi, na mshindi atapata zawadi kubwa sana
Okay. Kila wiki.
kila wiki.
Okay.
Na hizi tunashauri iwe ni sehemu ya maisha ya watu, kwa sababu mimi naamini knowledge ndo inajenga kila kitu.
Mm.
Hivi tunaposoma, inawezekana anayesoma ukamsikiliza wewe ukaelewa zaidi, unanielewa eh?
Yes. Yes.
Kwa hiyo naamini hizi videos zikianza kutambaa kwenye mitandao yetu ya kijamii, watoto wanasoma kitabu, sio wale tu wanaelewa, na watu wengine wengi wataelewa.
Mhm.
Inawezekana hata wewe hujui vitu vingi kuhusiana na nchi yako, lakini ukaja kuvielewa kupitia Kadogo Mtalii.
Kama mtu mzima.
Tulichokifanya sisi tumemlenga mtoto. Hata ukiangalia maandishi, lugha tuliotumia inamlenga mtoto, lakini naamini kuna watu wazima wengine hawajui, yaani kabisa hawajui.
Mhm. Okay.
Na sisi tunazifuatilia, tunaenda kabisa. Kama hichi kitabu kimehakikiwa na watu wanaoishi na wanyama. Baada ya sisi kukitengeneza kilienda kikahakikiwa.
Mhm.
Kwa hiyo hapa tuna kilichoandikwa ndio ilivyo.
Hali halisi.
Ehe. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kupitia njia hii kwanza tutawajenga watoto kuijua nchi yao vile vile, na kama ninavyokuambia maisha ya baadaye itakuwa sio kwamba umesoma sana, itakuwa wewe una nini.
Okay. Mhm. Okay.
Tukishampandikiza mtoto hivi vitu vyote ambavyo tunaamini, kwa sababu sisi tutapita kila sehemu yoyote ya kihistoria na mbuga zote za wanyama Tanzania kutengeneza kitabu hiki cha Kadogo Mtalii.
Okay. Mhm.
Na hizi game zetu za kusoma kitabu zitakuwa zinaendelea, vitabu na vitabu.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini ile itakuwa knowledge kubwa sana kwa watoto, hata na watu wengine watakuwa wanaona.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku watu wakishajua hivi vitu vyote tupo hapa hapa, na fursa zitafunguka, kwa sababu kama hauna idea huwezi ukapita au ukafanya kitu chochote. Tunaamini mtu ambaye wakishaelewa hivi vitu itakuwa rahisi. Inawezekana vitu vingine hatuvijui. Kwa mfano mama rais wetu Samia ameenda kufanya ile Royal Tour. Naelewe?
Mhm.
Sasa ile Royal Tour ina nia yake ni nini? Kuwaleta watalii Tanzania, si ndio?
Mhm.
Vipi Watanzania wote tungekuwa tunajua thamani ya Tanzania, yani na kuiuza. Yani akija yule mtalii, unasema panzi wako pale. Si nini? Unajua panzi mimi hivi na hivi.
Ingekuwa rahisi sana.
Umeelewa?
Yeah.
Kwanza yule Mtanzania mwenyewe kwanza anapata fursa. Kwa sababu mtalii akija huku si analipa.
Mhm.
Eh?
Yes.
Kama mtalii anakuja analipia, basi yule ambaye mwenye knowledge ya kumtembeza mtalii atapata fursa.
Atapata chochote kitu, yeah.
Kwa hiyo naamini tunajenga watu wengine wa baadaye, watoto ambao watakuja kujua Tanzania.
Tunawajengea mazingira kuanzia wakiwa wadogo.
Yes.
Okay. Lakini wakati tunazungumza pia uliniambia hii Kadogo Club ina lengo lingine pia la kujenga ukaribu kati ya mtoto na wazazi. Tuizungumzie hiyo kidogo.
Yeah, asante sana. Hii nafikiri ndo la msingi.
Yes.
Kwa familia zetu, nafikiri na wewe unajua familia zetu za Kiswahili kwamba mara nyingi unaweza ukakuta mtoto kalelewa na mama tu, naelewa?
Mm.
Mara nyingi unakuta baba hawako karibu na mtoto wake, naelewa? Sasa Kadogo Club sisi tuna kwenye platform yetu, kwenye segment zetu tuna kipengele ambacho tunaita Family Photo Magic, ambayo tunataka watu wanapiga picha za familia, picha nzuri ambayo itapendeza kwenye wiki, wanapata zawadi
Mhm. Kila wiki.
kila wiki. Yaani na zawadi zenyewe labda watu wanaweza familia ikatolewa out kwenda kula dinner sehemu.
Mm. Mm.
Yaani ile familia tunatengeneza, tunajaribu kuzijenga familia. Yaani tunajaribu kuliza ile harmony, yani watu unajua unaweza kuona hata wazazi walikuwa wanatetereka nini, wakarudi wakawa pamoja kwa sababu ya Kadogo Club.
Mm. Okay.
Umeelewa? Vile vile kuna sehemu tunaita baba na mwana. Familia zetu za Kiswahili muonekano wa kina baba waga, yani kwenye malezi hawashughuliki sana, lakini kwenye Kadogo Club tuna segment hiyo tumeiweka ambayo itakuwa kuna games ambazo wanacheza baba na mtoto, unaelewa?
Na mtoto.
Mbele ya safari kuna festivals tunatengeneza kwa ajili ya watoto. Tuna program za TV tunatengeneza, za redio, tunatengeneza insert za kwenye magazeti kwa ajili ya watoto.
Mhm. Mhm. Okay.
Yote hizo ziko kwenye Kadogo Club. Kwa hiyo sisi tumeamua kubezi huku, ingaje kuna watu hawaamini kwamba
Sawa sawa. Itawezekana.
kuna mtu nilikwambia alishaniambia kwamba program za watoto hazilipi.
Ndio nataka nije kwako nikwambie kwa nini uliamua kuwekeza kwa watoto, unaona kuna faida kweli huko?
Yeah, unajua watoto hao wapo kwenye dunia hii tunaishi, si ndio?
Yes.
Na wana mahitaji yao. Sasa kwa nini kusiwepo na faida? Kama wewe una mahitaji, nani mzazi ana mahitaji na mtoto ana mahitaji.
Mhm.
Alafu unajua kwa maisha tuliokuwa nayo saizi, watoto wanaruka, yani ule umri wao wanakimbilia mambo ya wakubwa, kwa sababu kunakosekana platform za maana za kuwatengeneza.
Kwa sababu hakuna vitu vyao za kuwa keep busy.
Yes, unajua mtoto ana maisha yake, anatakiwa yaishi kwanza yale, akimaliza ndio aingie maisha ya wakubwa.
Mhm.
Ukimtoa hapa karukia huko, lazima ukampoteze huko
Mhm. Na sasa hivi dunia imebadilika sana.
sana. Na sisi ndo maana na sisi tunajaribu kutumia teknolojia hii smart life kujaribu kudili na hivi vitu, na ndio maana tumeleta Kadogo Club.
Tofauti na miaka ya nyuma. Mhm. Okay.
Hichi kitabu ni approaching tu ya kujaribu kuwaleta watu sasa tuone nini tunafanya sisi. Kuna siku nilikuwa nafanywa interview kwenye chombo cha habari kingine.
Mhm.
Kuna mtu alipiga simu kutoka Musoma, Akawa anasema nyie vitu mnafanya Dar es Salaam tu,
Wamekuwa mmetusahau.
hamtufikiriaji na sisi na nini. Kwa hiyo Kadogo Club mimi nimefikiria kwa upana zaidi.
Ne. Okay.
Unajua sisi tunaweza tukawa tunaendesha Kadogo Club hapa na mtu mwingine akafanya Kadogo Club Musoma, na mtu mwingine akafanya Kadogo Club
Mikoa yoyote ile.
yoyote. Kwa hiyo sisi ni kuseme tutatafuta mawakala ambao tutaelewana nao na tukawapa template yetu sisi tunafanya nini, na wenyewe wakafanya huko mikoani.
Ili muwafikie watu kwa pamoja kwa wakati yes.
Kwa sababu tukisema tupate video za watoto wanaosoma kitabu Tanzania nzima ni video nyingi sana.
Mhm.
Tukisema tunampa zawadi kwa wiki mtoto mmoja, tutakuwa kama tunawaonea watoto wengine.
Mhm.
Kwa nini na watoto wa mikoani huko nao wasifaidike na Kadogo Club kama Watanzania, si ndio?
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunatengeneza huo mtandao mkubwa, na ndio maana tumeanza kuwa na website www.kadogoclub.com.
Mhm.
Ukiingia mule utakuta vitu vyote vya kwetu, information. Na kujiunga na Kadogo Club lazima ujiregister kwenye mtandao wetu.
Mm. Okay. Ujisajili.
Ukishajiregister ndio una, yaani ukishajiregister sisi tutakuwa tayari tunakujua memba yetu.
Mhm.
Hata zawadi kupata ni rahisi, lakini kama hujajiregister inawezekana hata zawadi usipate.
Okay.
Samahani. Samahani kwa kusema hilo.
Haya, lakini kwa mfano kama hujajisajili kama ulivyosema, lakini anataka kumnunulia mtoto wake kitabu ajisomee. Kitabu hiki naona kinagusa zaidi watoto kuanzia miaka 3 mpaka 13. Umewekeza hapo zaidi, miaka 3 mpaka 13. Na bei yake ni shilingi ngapi? Ni kitabu hiki.
Po mchokozi namna hiyo.
No, ni nzuri watu wakafahamu ni shilingi ngapi, tuanze kujiandaa kisaikolojia.
Kiukweli kabisa
Yes.
ingekuwa kungetokea mtu akasema bana mimi nanunua vitabu hivi na wagaia watu, sisi tungevigawa hata bure, kwa sababu naelewa maana yake.
Mhm. Okay. Mm.
Lakini sasa kwa sababu na sisi nao tunaotengeneza hizi nani tunahitaji kutumia gharama kutengeneza hivi, tumefanya kama 7,000 tu, bei rahisi.
Yes. Kitabu kitakuwa kwa 7,000.
Lakini kwa mtu ambaye atanunua kwa wingi, wanasemaga wale wanunuaji wa jumla, tuna bei inashuka.
Mm. Kwa jumla. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na vitakuwa vinapatikana wapi?
Na kwamba
Vinapatikana wapi?
vipo, na nafikiri ni mawasiliano tu, kwa sababu sisi tunazindua hichi kitabu tarehe 10 mwezi wa 12 pale Nafasi Mikocheni.
Mhm. Mhm.
Tutaelezea vizuri jinsi ya upatikanaji wake na jinsi tutavyogawa, kwa sababu tunaweza tukapata mtu ambaye tukampa kazi tu ya kufanya hii kugawa vitabu na nini, sisi tukawa tunafanya kazi tu ya kuvitengeneza.
Upatikanaji wake. Mhm. Okay.
Kwa hiyo tunatengeneza fursa vile vile kwa watu wengine tofauti.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafikiri umeelezea vya kutosha. Una chochote cha kumalizia kabla hatujaagana na watu? Kwa sababu umeshaelezea kuhusiana na Kadogo Mtalii, Kadogo Club na watu watakavyonufaika na hii Kadogo Club, lakini kama una chochote cha ziada ambacho unatamani watu ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Mwananchi Digital wakisikia kutoka kwako, aidha kuhusiana na Kadogo Club ama kuhusiana na wewe mwenyewe.
Mi kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Labda niwaambie tu Watanzania wenzangu kwamba kwanza kwenye hii program ya Kadogo Club kuna fursa tunatengeneza kwa Watanzania wengine ambao inawezekana wangependa kufanya kazi na sisi kama mawakala wa huko mikoani, na vile vile kuna fursa ya kuuza vitabu, naelewa?
Mhm. Okay.
Kuna fursa nyingi ambazo ziko kwenye hii Kadogo Club. Na vile vile ningeomba Watanzania watupokee, yani, na mimi najua Watanzania tumeshafanya kazi nyingi ambazo wanajua Watanzania walishazipokeaga na wanajua
Mm.
mara nyingi sipendagi kubahatisha, kwa sababu ukiangalia hata hii nimeifanya muda mrefu sana, yaani leo mpaka kufikia na kuja kuongea hapa na miaka kama 10 nyuma nimeanza kuishughulikia hii, unaelewa?
Mm. Unaifanyia kazi. Mm.
Kuna wachache ambao wako karibu na mimi wanaielewa, lakini naona sasa hivi ndio muda sahihi wa Kwa watu. Kwa hiyo Watanzania wapokee kitu kama hichi ni cha kwao, kwa sababu wana deserve kitu kama hichi na maisha haya yalipofika, kwa sababu maisha sasa hivi watoto wetu bwana, imekuwa yani kuna riski nyingi sana, naelewa eh? Yani kuna mambo mengi ni sipendi kuyaongea yote, lakini nafikiri mnaelewa hata hizi kesi zinazopatikanaga za watoto kubakwa, sijui ni nini nini, zote zinatokana na mfumo wa maisha uliokuwepo. Sasa tunajaribu kuingiza kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtoto akaishi kama mtoto. Tarehe 10 tunafanya uzinduzi wetu pale Nafasi Mikocheni kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Taalika watoto wote yani Dar es Salaam na wazazi, kama ukiona hii au ukisikia, mlete mtoto wako kule, kwa sababu kutakuwa na mashindano mengi, mashindano ya kusoma vitabu, mashindano ya kuchora, mashindano ya kudensi, unaelewa? Yaani siku hiyo itakuwa ni kama sherehe kwa watoto, lakini wakati huo tunafanya uzinduzi wa kitabu chetu.
Huyo ni Kaka Bonda kama mlivyomsikia akiwa anazungumza, au wengine wanafahamu kama Francis Bonda. Ameelezea safari yake kuanzia alipoanzia miaka 30 iliyopita, au anakaribia miaka 30 sasa kwenye tasnia yake hii ya habari na uchoraji wa katuni, lakini pia anafanya masuala ya graphics kama ulivyomsikia. Amekuja na kitabu cha Kadogo Mtalii, amekizungumzia, ambacho pia amezungumzia kuhusiana na Kadogo Club na faida zake ambazo zipo ndani ya hiyo club, namna gani Wanatanzania hasa watoto wanaweza kunufaika nacho, lakini pia na wazazi watanufaika vipi na Kadogo Club, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha inaleta watoto pamoja na wazazi pamoja, lakini pia kuwajengea watoto mazingira ya kuishi maisha yao kama watoto, alafu wakati wanasubiri kuja kuyafikia yale mengine. Kaka Bonda ameomba hapa support ya Watanzania. Kitabu hiki kinauzwa kwa shilingi 7,000 tu, na tarehe 10 mwezi wa 12 itakuwa ni launch ama ufunguzi rasmi wa hichi kitabu kitakachofanyika msema Nafasi pale Mikocheni, ambapo wanakaribishwa watoto wote pamoja na wazazi kwa ajili ya kujumuika pale.
Nafasi Mikocheni.
Kutakuwa kuna michezo mingi sana, kutakuwa na mashindano, zawadi zitatolewa, na hapo ndipo hapo mtajua sasa kitabu hichi kitakuwa kinapatikana wapi na bei zake halisi kwa wale watakuwa wanataka kuchukua kwa ajili ya jumla pamoja na reja reja. Ni kitabu kizuri sana. Kama ni mtoto mzazi, unatakiwa umpatie mtoto wako. Hopefully utaweza ukamsaidia kujijenga kwa namna moja ama nyingine. Na kama ulivyomsikia Kabonda, ni series. Hichi kitabu sio kimoja, kitakuwa kinatoka kwa mfululizo. Kutakuwa kuna mwendelezo kila baada ya kitabu kutoka, kutakuwa kuna mwendelezo. Na huku mwisho naona mtoto amesema, Kadogo amesema kulaleki, sasa naelekea kisiwa cha saa 8.